Na kila mwenye mwili. Amen. Ni siku ya tarehe 24. Amen. Tunaelekea kumaliza mwaka. Ni neema tu ya Mungu ya pekee ya kutosha. Kama Bwana asingekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme. Amen. Ushindi, ushindi, ushindi wa duniani. Yesu ni mshindi. Yeye ni nani? Na kila mwenye mwili. Jumapili iliyopita tulikuwa na sherehe ya watoto kama mnavyojua, ilikuwa ni jambo zuri sana, imependeza. Amen. Amen. Ilikuwa ni furaha kweli kweli. Nimeona watu kwenye mtandao wamejoin sana kwenye Facebook, nimeona wamefika 400, wakati naingia walikuwa wamefika 467. Sasa kwenye YouTube sijafungua kuangalia, lakini kwa jana na wao walikuwa wameshaongezeka, wamepanda kuelekea kama si 25, 27 au sasa sina uhakika, sijafungua. Amen.
Amina.
Lakini ni jambo zuri sana. Wewe unayeshare, endelea kushare kwa watu wote, weka hadharani tena nini, ndivyo ilivyo. Dunia ni moja sasa hivi. Amen.
Amina.
Amen. Tuliona mwimbaji anasema kuna sehemu wanasemaga mkiwa kanisani washa simu, share share, mwambie tayari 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 tayari. Usiangalie mtu kwa sababu hata kama unamjua ni wa wewe, mpe neno. Amen. Kwa sababu kila mtu lazima apate habari ya Kristo. Amen.
Amina.
Inawezekana ikawa ni ngumu kuingia kanisani kutokana na itikadi aliyonayo, lakini nyumbani akasikiliza neno la Bwana limefika, ili usije ukadaiwa damu yake.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaza.
Sasa nataka niweke ujumbe kidogo alafu tufanyie kazi, kwa sababu kesho tuna ibada tena, ili watu wakajiandae na kwa ajili ya kesho. Amen. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo unaitwa kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Amina.
Amri za giza juu ya maisha yangu. Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu. Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu. Amen.
Amina.
Amen. Wengine wamesafiri lakini wanatufuatilia. Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu. Studio pale naomba mikono ipungue kwa sababu pameshakaa sawa. Sasa inawezekana mkono ukawa unaanza kufanya hivi, sio keyboard hiyo. Amen. Ushindi. Kushinda.
Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Wakikupa maiki itapendeza sana. Au nayo. Kushinda.
Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Mpunguzepo maiki kwa sababu nasikia ina sense huko. Hatutaki vurugu sasa hivi. Ili watu wanasikiliza vizuri.
Amina.
Unaweza kuipunguza maiki yake yeye. Kushinda.
Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Amen. Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu. Tuseme wote, sema kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Kushinda amri za giza juu ya maisha yangu.
Sema nashinda leo amri za giza juu ya maisha yangu.
Nashinda leo amri za giza juu ya maisha yangu.
Sema nashinda sasa hivi amri za giza juu ya maisha yangu.
Nashinda sasa hivi amri za giza juu ya maisha yangu.
Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu another Italia. Wa Bwana Yesu another Italia. Wa Bwana Yesu another Italia.
Iko hivi. Kama wewe unavyojiandaa na sikukuu, unajiandaa na area Christmas, alafu unajiandaa na mwaka mpya, kumaliza mwaka na kuingia mwaka, ndivyo na kwenye mamlaka ya giza wao hawajiandai kwa ajili ya sikukuu au kwa ajili ya mwaka mpya, ila wao wanajiandaa kwa nini amalize mwaka hajapata jambo fulani, na kwa nini aingie mwaka mwingine jambo hili halijatokea.
Sasa wakiona ni hivyo, kwa hiyo vikao vyao kwamba lazima tunafanikisha kabla ya sikukuu iwe hivi, au baada ya sikukuu, au kabla ya kumaliza mwaka, ili asiingie mwaka mwingine. Kwa hiyo wanapeana majukumu, alafu wanatoa amri, lazima ulitimize, sio ombi, ni lazima, usipofanya utajua. Amen. Ushindi.
Bwana Yesu na Italia.
Yes. Kameramani hapo utashika vizuri, maana unaonyesha sana huko nje. Usionyeshe sana nje. Amen.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu na Bwana Yesu na Italia.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu na Italia.
Na siku za usoni na sisi tuwe na nani kae hapo.
Amina.
Ili tuwe tunamwangalia vizuri kuliko na kuangalia kutumia hapa. Kwa hiyo sasa kuna watu wanakaa vikao alafu wanapeana majukumu. Majukumu ya kwenye ulimwengu wa giza ni amri. Amen. Sasa inawezekana ukawa uko hapa ujue ni amri gani ambayo imetolewa kwako juu ya sikukuu unayojiandaa nayo au juu ya kumaliza mwaka na kuingia mwaka. Wewe una mambo mengine, unawaza mengine, na kwenye ulimwengu wa giza na wao kuna wazo ambalo wamewaza juu yako. Kwa hiyo kuna watu wanakufuatilia bila kujua. Sema na washinda leo katika jina la Yesu.
Shinda leo katika jina la Yesu.
Hao wanasema tumuhuzunishe, wanatoa amri juu ya mtoto wako, juu ya uzao wako, juu ya chochote kinachokuhusu. Sema nashinda leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu na Italia.
Luka sura ya 2 mstari wa kwanza, kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza.
Luka sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndio. Amen.
Amen.
Unaona, anasema siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya wote, maana majina ya wote wa ulimwengu. Amen. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba walioko katika dunia hii wameandikwa, wanajulikana. Sasa sensa ya kwanza huwa ipo katika familia. Mizimu imeandika watu wake, inawauza kwa watu, inawapeleka majina katika ulimwengu wa giza kwamba kwenye familia yetu kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Amen. Lakini na dunia yenyewe na yenyewe ina sensa yake. Ndio maana watu wanahesabu sensa tujulikane kwa ngapi kwa ajili ya huduma zaidi. Lakini kila mtu ana kitabu cha utambulisho wa taifa ambaye amefikisha umri huo. Amen. Maana kuna majina yameandikwa. Hayo sasa ni ya kwenye ulimwengu wa mwili ambao ni utaratibu wa kidunia, ni utaratibu wa taifa, ni kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa na kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna majina ya watu wote waliko duniani, ili ni wangapi wanaomtii shetani na wanaomtii Jehova aliye hai wanajulikana. Sasa ambaye anamtii Jehova aliye hai kama sisi, ambaye ni Mungu wetu, ndio wanawekewa katika alama ya kuwatakiwa waanze kumtafuta huyu mtu kwa sababu hayuko upande wao. Amen. Lakini hata hivyo kwenye ufalme wa mbinguni kuna majina. Anasema kitabu kile cha uzima kikafunuliwa, na yoyote ambaye jina lake halikuonekana katika kitabu hicho, basi atakuwa ameingia katika ziwa la moto. Amen. Kwa hiyo majina yapo yanaandikwa, orodha inatolewa, amri imetolewa. Unaona Kaisari ametoa amri, amesema basi iandikwe orodha ya watu wote iandikwe. Unakumbuka Yesu anasema Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe ya Mungu. Akisema Kaisari hapo unakuwa umeshaelewa, asomaye na afahamu. Ushindi? Ushindi. Anasema waandikwe wote. Utakumbuka Mungu adhabu aliyoitoa kwa ajili ya kuwahesabu wana wa Israeli. Shetani akamshawishi katika Mambo ya Nyakati, akamshawishi Daudi, mfalme Daudi. Sasa Daudi akasema ngoja tuwahesabu tujue tuko wangapi wanaopigana, kwa sababu kilichokuwa kinamshangaza Daudi, akienda kupigana katika vita, anaenda na viongozi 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 ambao wamewachagua makamanda wake. Amen. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu na Bwana Yesu na Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi Sasa nashangaa, mbona watu wapo wengi?
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mbona watu wapo wengi lakini wanauawa kirahisi? Akujua kwamba ni mkono wa Bwana ndio unafanya hiyo kazi. Kwa hiyo akataka ajue idadi tuko wangapi. Tendo lile la kuwahesabu watu, Mungu akamtumia nabii akamwambia, umefanya jambo baya sana kuwahesabu watu. Amen. Kwa hiyo akamwambia lazima uchague tauni katika nchi yako, au njaa miaka 3, au kukimbia mbele za adui zako. Huyu akaingia katika mashaka, akamwambia nabii, akamwambia kwa kweli nimekaa katika mashaka mengi na moyo wangu umekuwa na hofu sana kwa ajili ya jambo hili lote, hata ukichagua yote ni mabaya. Lakini akasema ni heri kuangukia mkononi mwa Bwana kwa sababu kwake kuna rehema. Akachagua tauni.
Amen.
Amen. Akachagua tauni. Lakini tauni kweli ilipiga, iliua watu 7,000. Ikaua kwa siku moja watu 7,000. Ila rehema za Mungu ni kuu. Akamwambia malaika yule aliyekuwa anaua. Amen. Ndipo Daudi akamuona malaika. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa wakati unafanya vita, wewe unaweza ukawa unasema hujui yupo usiyemjua katikati anafanya kazi. Amen. Na hapo walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo kuna amri imetolewa kwa mtu kwamba asimalize mwaka. Ushindi. Kuna amri imetolewa kwa mtu kwamba asifanyeje?
Asimalize mwaka.
Au sikukuu asile. Lazima achechemee kwa nini anatembea vizuri. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Au lazima litokee jambo hili, ni amri imetolewa. Kama ni amri, aliyepewa amri huwa anafuata kutekeleza jambo kwa sababu amepewa nini? Amri. Sasa ni amri gani ambayo iko juu yako kwenye sikukuu hizi na kumaliza mwaka na kuingia mwaka, au juu ya uzao wako, au juu ya chochote kinachokuhusu? Ni amri gani imetolewa? Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa inawezekana hata kwenye barabara kumeshatolewa amri kwamba magari kadhaa lazima yapate ajali. Mwambie hakuna itakayopata ajali hapa. Ushindi. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza wanajua watu wengi wanasafiri kwa ajili ya kwenda kula sikukuu na wawapendao. Wengine wanaenda nyumbani kwao, wengine wanaenda kwa rafiki zao kwa ajili ya kula sikukuu, washerekee kwa pamoja. Ushindi. Unaweza ukazima hiyo maiki. Unaweza ukazima alafu ukawasha. Ushindi. Naomba maiki nyingine kama imeleta shida. Ushindi. Nisaidie maiki, nisaidie maiki. Mwambie mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Hakuna kutuzuia. Amen. Ushindi. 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 Sema nashinda. Mwambie mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Hakuna kuzuia tena. Ushindi. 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 Kwa hiyo kuna amri ambayo imetolewa kwa mtu. Sasa inawezekana wewe unajiandaa sikukuu, wao wameshakutolea amri, wanasema huwezi kwenye sikukuu wewe. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Nasubiri hapo studio pakae sawa. Maana naona kama mikono imekuwa mingi sana. Lakini sinasikika vizuri. Amen.
Amen. Hiyo wireless ya maiki nyingine ambazo tumekataa muizime ndio inaleta mvutano. Ushindi, hata tutumie hii. Shetani lazima apigwe. Sema kila mchoro unabadilishwa sasa hivi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Nimesema wireless moja ya chini muizime, tutumie hii ndogo. Ushindi. Ehe. Ushindi. Sikuna maiki nyingine ndugu yake na hii.
Amina.
Ndio hiyo.
Amen.
Ehe. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Huu mungurumo sijui unatoka na nini. Ushindi. Labda mwenye mic unaweza ukahamia huko ndio unasababisha hivyo, ina sense kwa sababu vitu vyetu. Kwa sababu inabidi mtu uwe nyuma yake, lakini sasa tuangalia. Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Ehe, hapo sawa. Eti. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi lakini kuna amri imetolewa juu yako. Umeandikwa na jina. Wanakaa kwenye vikao wanaandika majina. Wanasema waandikwe wote ambao tulikuwa tumesema mwaka huu iwe hivi, lakini kwa nini haijatokea? Walete. Wala ambao tuliwaweza hatuna haja nao, ila waliotushinda leta majina yao. Hiyo ni amri inatolewa na mfalme. Leta amri, inatolewa amri kwamba leta majina ya ushindi. Sasa wewe wakati unaishi unaendelea, wewe unawaza mambo mengine, kumbe ujue jina lako limepelekwa kwa mfalme, mfalme wa giza. Limeenda kwa mfalme, wamekaa kwenye vikao, yule mfalme anayeongoza kikao anaanza kusomewa 1, 2, 3, 4, 5, majina yote. Naomba mikono ipungue. Umesema sivyo, ulivyokuwa ulikuwa sawa. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Hapo sasa.
Amina.
Hapo nasikika vizuri. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Kwa hiyo sasa inawezekana wewe jina lako lilipopelekwa kuna jambo wameandaa kwako, wanasema huyu 1 2 3, haiwezekani. Na kama ni amri anakwambia usipofanikisha unakufa wewe, mwambie mtakufa. Hakuna kuniweza mimi katika jina la Yesu. Ushindi. Weka mkono kwenye kifua, sema mimi nimepita kati yao. Sema mimi, sema huyu huyu amepita kati yao.
Amepita kati yao.
Amepita kati yao.
Amepita kati yao.
Nimepita mautini, nimeingia uzimani katika jina la Yesu.
Nimepita mautini, nimeingia uzimani katika jina la Yesu.
Na iwe vile vile kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna amri imetolewa ya kifo, anasema mtu huyu afe, na jina wakaliandika wakaliwekea alama ya kwamba tayari. Kwamba jina limeandikwa, anasema huyu tayari. Unajua iko hivi. Kwa mfano akitoa amri, mfalme akatoa amri akasema andika majina, alafu akasema majina haya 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 hawa wafe. Tayari wao wanatiki amekufa. Wanatiki? Hawasubiri wasikie, tayari wao wanatiki wamesema amekufa, tumeshamzika huyu. Amen. Na ndio maana inawezekana kama amri imetolewa na jina lako limeandikwa kwenye hati ya kifo, unaishi kwa sababu bado ni neema ya Mungu ipo. Sema natengua leo.
Natengua.
Sifi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa wakisema amekufa, wanatoa amri kama ilivyotolewa kwambia kamfuatilie mpaka afe. Amen. Amen. Majibu ya kurudisha huku nataka useme nimekamilisha. Amen. Mwambie ameshindwa.
Kwa nini ameshindwa? Umekuja kushinda. Ushindi.
Bwana Yesu analeta.
Sema anashinda kila amri iliyotolewa juu yangu.
Nashinda kila amri iliyotolewa juu yangu.
Sema anashinda kila amri iliyotolewa juu yangu.
Nashinda kila amri iliyotolewa juu yangu.
Sema anashinda kila amri iliyotolewa juu yangu katika jina la Yesu.
Nashinda kila amri iliyotolewa juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema anashinda kila amri iliyotolewa juu yangu katika jina la Yesu.
Nashinda kila amri iliyotolewa juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa kuna mwingine amesema huyu kwa sababu kifo imeshindikana na jina limerudi kwa mfalme, amri ambayo imetolewa kwake ni kwamba panda magonjwa. Amri itolewa, waandiko majina. Amen. Sasa kuna amri ambayo wakati unaelekea kumaliza mwaka ipo juu yako, sema haitafanya kazi. Sema haitafanya kazi.
Haitafanya kazi, haitafanya kazi.
Sema haitafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mshindi.
Amina.
Ushindi, mshindi.
Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai.
Kwa nini? Yesu ameshinda mauti, ndio maana ushindi.
Bwana Yesu analeta hai.
Kwa hiyo amri walioandaa juu ya kifo juu yako, juu ya magonjwa, juu ya balaa na mikosi, wanasema mwaka huu usiishe, asiingie mwezi wa kwanza, asiingie tarehe 1, asifike. Wewe unasikia watu huwa wanashangilia, wanasema mwaka mpya, akienda kushangilia ndio anarudi akiwa jina limebadilika, anaitwa tulikuwa naye. Amen. Maana yake kuna amri ambayo inakuta imetolewa kwa mtu, anatembea na watu wanasema tumkamatie wapi? Tumkamatie wapi? Kuna tumkamatie wapi? Sasa kuna wengine, kuna amri imeshatolewa, wanasema huyu lazima uwe 1 2 3. Sasa wewe unajiandaa, nitakula kweli kweli nisherekee. Wanasema kwenye tonga atakalolimeza limkaba, wasema alimeza kwa wao waseme alikuwa anakula kwa fujo, ni mlafi yule. Kumbe kuna amri imetolewa, wanasema katika tonge. Ushindi, ushindi. Sema kila amri iliyotolewa juu yangu ya giza naitengua kwa jina Yesu, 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 naitengua katika jina la Yesu. Sema kila amri iliyotolewa ya giza juu yangu naitengua kwa jina Yesu, naitengua kwa jina Yesu, naitengua kwa jina Yesu, naitengua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila amri iliyotolewa ya giza juu yangu naitengua kwa jina la Yesu, tengua kwa jina la Yesu, tengua kwa jina la Yesu, tengua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wengine nasema basi siku ya Jumatatu ataenda kuemea, ataenda
Kuemea
akienda kuemea asirudi, mwambie narudi.
narudi kwa jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai.
Kwa hiyo kuna amri zingine zipo barabarani kwamba gari yoyote itakayopita hapa tunataka gari mbili, tunataka damu, kwa sababu kuzimu biashara yake huwa ni damu. Sema hakuna mkataba wa damu hapa. Natengua amri ya ajali juu ya Tanzania na juu ya Watanzania.
Natengua amri ya ajali juu ya Tanzania na juu ya Tanzania.
Natengua amri ya ajali juu ya Tanzania na juu ya Watanzania.
Natengua amri ya ajali juu ya Tanzania.
Natengua katika jina la Yesu. Sema naishinda kila amri iliyotolewa ya giza juu ya maisha yangu, naitengua kwa jina la Yesu.
Nashinda kila amri iliyotolewa ya giza juu ya maisha yangu naitengua kwa jina la Yesu na kushinda katika jina la Yesu.
Sema nakushinda katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai. Bwana Yesu analeta hai.
Sasa Mfalme Agustino anasema waandikwe wote majina alafu mniletee. Kwa nini? Aweze kuwajua ndipo aweze kuwatawala. Amen, amen. Sasa kama majina yanaandikwa alafu anajua idadi yake, inaonekana ni huduma na anataka kutoa, lakini aweze namna ya kuwatendea watu. Amen. Kwa hiyo kuna jina ambalo linaleta shida. Jina gani? Jina gani? Ukisema ni mshindi, maana yake unasema ni Yesu, linaleta shida.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kukuta jina lako wamelipeleka, wanasema huyu kila tukienda haiwezekani. Mwambie mwanzo na mwisho ndo Mungu wangu.
Mwanzo na mwisho ndiye Mungu wangu.
Nimekushinda leo, nimekushinda jana, nitakushinda na kesho, nitakushinda milele.
Nimekushinda leo, nakushinda jana, nitakushinda kesho, nitakushinda milele.
Kwa nini? Mungu wangu ni Alfa na Omega.
Na Omega. Woo! Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Wanasema jamani, hivi atushinde mwaka huu, hebu kazana naye. Kazana naye. Wanasema bora haya majina myaache kwanza, lakini hawa mwambie napita kati yao.
Napita kati yao.
Ushindi
Wa Bwana Yesu anavyotembea.
Na hapo ukiangalia mfalme wa giza amekasirika kweli kweli, anasema yaani msipokamilisha nisiwaona hapa. Sasa utashangaa umezungukwa na watu, wewe unasema natembea na watu, unasema ni binadamu lakini wenye ila ndani mwao. Sema nashinda.
Nashinda.
Wamepewa amri. Na niliwaambia kwamba wanaokuja kwenye makanisa kutafuta wanaomfuata Yesu. Amen. Kwa sababu dunia hii mwenye vita ni yule ambaye ana Yesu. Amen. Wale wengine hawana vita kwa sababu wapo kwa shetani, akitaka kuwavuna na wavuna. Amen. Amen.
Amina.
Yaani wewe umepanda miogo yako, una shida gani? Si ukitaka kwenda kuchukua unakuwa unachukua tu, unavuna.
Amen.
Amen. Kwa hiyo wale ambao hawana Yesu wamepandwa kwa shetani, akitaka kuvuna hana shida. Kwa hiyo najua muda wote naweza nikavuna, iwe ni usiku iwe ni mchana, nitavuna tu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ambaye yupo anatafutwa anawindwa ni yule ambaye anamwamini Yesu, anamtumaini Yesu, aliye na Yesu. Amen.
Amina.
Lakini wamesahau kwamba Mungu wetu ameshinda mauti, yeye ni mwanzo na mwisho.
Amen.
Amen.
Amina.
Na huyo ndio baba yetu.
Amen.
Sasa kama ni baba yetu, mtoto anafanana na baba. Sema anashinda.
Nashinda.
Yaani mzazi alivyo ndivyo na mtoto Gusa kifuani, sema hapa.
alivyo. Hapa.
Yaani hapa utahangaika sana mpaka Bwana wangu anarudi kutwaa kanisa, utakuwa umeshindwa.
Utahangaika sana mpaka Bwana wangu anarudi kanisa, utakuwa umeshindwa.
Sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu anavyotembea.
Sasa kuna wengine wamewatafuta katika njia, wao wanasema huwa tumpati jamani, hata kwenye yani huwa anajitenga sana, hayumo katika kusanyiko la waovu, hayumo kwenye kusanyiko la waovu, huwa hayumo jamani. Kwa nini? Kwa sababu katika kusanyiko la wenye haki hakuna mwovu atakayefanyaje, atakayesimama pale, atakayejikusanya pale.
Amina.
Sasa wanasema kwenye kusanyiko la waovu hatumuoni, tukienda huko hatumuoni, tukienda huko hatumuoni. Sasa wanasema ni sikukuu, ataenda kununua kuku, ataenda buchani. Amri imetolewa, muinde. Amen. Mwambie mtajipanga sana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mtajipanga sana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na ndio maana yule mtu ambaye Mungu anamtumia sana kwenye ndoto, unaweza ukashangaa ndoto zako za sasa hivi, kwa sababu unaelekea kumaliza. Anasema anatushindaje? Mwambie napita kati yao.
Napita kati yao.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu.
Sasa wengine wanasema tusababishe jambo la kumuumiza ili akili yake ihamie kule alipoumia, ili tumkamate yeye. Ndio maana kuna jambo huwa linatokea ili wanakutafuta wewe. Amen.
Amina.
Kwa sababu akili yako itahamia hapa. Amen. Ambapo wao wamepiga. Ikishahamia hapa tayari wewe umejisahau, wanasema hapa hapo. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kila amri zao za giza, za wachawi na uchawi wao, za waganga na uganga wao, zilizotolewa kwenye mtaa, nazitengua kwa jina la Yesu. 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 Nazitengua.
Tegua.
Anaombaomba sana.
Amen.
Anaombaomba sana. Kwa hiyo amri inatolewa. Wanasema wanaombaomba sana kwenye mtaa wa kina nani wanatuharibia mambo yetu. Hatuwezi kuruka. Nyungo zimekuwa zikidondoka. Fisi ikiwa inavunjika, nani anasababisha? Wanachukua orodha ya majina, ikatolewa amri waandikwe majina. Amen.
Amina.
Kwa hiyo wanakwambia sasa, kwa sababu ndo watabishaji kwenye mtaa, wewe umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka. Sasa fuatilia watu wao, isifike tarehe 1, mwambie mtashangaa. Tarehe 1 naingia na nimeshaingia.
Na mwaka nimeumaliza. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu analeta liayo. Bwana Yesu analeta liayo.
Ile njia ambayo wanapita sana msipite, kwa sababu tumemtafuta miezi yote imeshindikana. Pitia huku. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema kila amri ya giza, kila amri ya giza, kila amri ya giza, kila amri ya giza, kila amri ya giza juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya huduma yangu, juu ya kanisa la Yesu Kristo na mataifa yote, naitengua, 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 naitengua katika jina la Yesu. Sema amri iliyotolewa kwenye mtaa, kwenye mkoa, kwenye taifa, juu ya wananchi wa Tanzania, naishinda kwa jina Yesu, naishinda kwa jina Yesu, naishinda kwa jina Yesu, naishinda kwa jina Yesu, nategua katika jina la Yesu.
Iliyotolewa kwenye mtaa, jina la Yesu.
Ukiona jambo linatokea juu ya nchi yako, ujue kuna amri imetolewa kutoka kuzimu. Sasa kama wakuzimu wanatoa amri ya kusababisha ajali, kama wakuzimu wanatoa amri ya kusababisha matukio ya uharibifu, na sisi Mungu wetu wa juu, yeye ashukaye juu, anatoa amri tuyashinde, tutengue. Sema natengua, natengua. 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 Sema natengua katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu analeta liayo. Bwana Yesu Bwana Yesu tegua.
Sema nategua. Mwambie hakuna wakufa, hakuna balaa tena, hakuna mikosi tena juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kanisa la Yesu Kristo na mataifa yote, juu ya nchi yangu, juu ya mkoa, juu ya taifa.
Hakuna kufa, hakuna balaa tena,
Sema nashinda hizo amri zao, amri za giza, amri za kuzimu. Sema nazishinda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu analeta liayo.
Sasa kuna watu wanaishi katika mikataba ya kuzimu katika dunia hii. Amen. Sisi kuishi ni Kristo. Kuishi, kuishi,
Kuishi kwetu ni Kristo.
alafu kifo katika Kristo ni faida kwako.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa na kuna wengine wanaishi katika mikataba ya kuzimu. Mikataba sasa wanaelekea kumaliza mwaka alafu kuingia.
Ya kuzimu.
Kwa hiyo wanakamilisha mkataba wao alafu na kurenew mkataba. Kwamba jamani, mkataba ulikuwa mwaka umeisha, sasa urenew mwingine sasa wa mwaka. Amen. Sasa ukumbuke wanaishi katika mikataba. Amen. Wanapewa amri, ila ni binadamu kama wewe, ni binadamu kama.
Kama mimi.
Kwa hiyo hao ndio wanafuatilia watu ambao wanasema huyu hawa wanatushindaje? Kwa sababu ya Bwana wao, kwa sababu ya Bwana. Sema ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Yesu ni Bwana wangu.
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 Unajua wakiwa katika vikao hawezi kusema Yesu. Wakisema Yesu, lile jina, lile jina, sema lile jina huwa ni moto.
Lile jina huwa ni moto. Amina.
Hawezi kutaja kabisa.
Amen.
Wanasema Bwana wao.
Amina.
Bwana.
Bwana wao.
Ndio maana uko mtu anasema Bwana asifiwe, Bwana yupi? Amen.
Amina.
Amalizie Bwana Yesu.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
O Bwana Yesu analeta liayo. O Bwana Yesu analeta liayo. O Bwana Yesu analeta liayo.
Bwana, Bwana asifiwe Bwana. Bwana asifiwe Bwana. Mwambie Bwana yupi? Amen.
Amen.
Hata Sara alimuita Ibrahim bwana wangu. Amen.
Amen.
Sasa unasema Bwana Ibrahim, Bwana yupi?
Amen.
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 Na hapo watu ndio wanafungiwa hapo. Si mbona alikuwa anasema Bwana? Anasema Bwana. Anaishi katika mkataba.
Amina.
Sema amri iliyotolewa.
Amri iliyotolewa, amri iliyotolewa juu yangu, juu ya taifa, juu ya mkoa, juu ya giza, tegua,
Amri iliyotolewa juu yangu, juu ya taifa, juu ya mkoa, juu ya mtaa, ya giza, naitengua, naitengua, naitengua katika jina la Yesu.
tegua katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu analeta liayo.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna amri imetolewa kwenye taifa kwamba watu waandikwe majina ambao wanabidi wafe, wanabidi wapate magonjwa, wanabidi wao vilema, Wanabidi wao vipofu, wanabidi wao na presha na kisukari, wameandikwa majina kwenye mkoa vile vile, kwenye mtaa vile vile. Amen.
Amina.
Amri imetolewa. Sema nashinda.
Nashinda.
Unakuta amri imefanyaje?
Imetolewa.
Na sisi ipo amri, sema ipo amri.
Ipo amri.
Akawaita wanafunzi akasema, mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa, basi enendeni, enendeni duniani.
Mimi.
Mtakayefungua atakuwa amefunguliwa, mtakayemfunga atakuwa amefungwa, mtakalofanya litakuwa vile.
Amen.
Kumbuka na mimi niko pamoja na nyinyi, manake mimi ndo nafanya.
Amen. Amina.
Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo wao wana amri na sisi tuna amri.
Amina.
Sema kila amri iliyotolewa juu ya taifa la Tanzania, juu ya mkoa wa Mwanza, juu ya mtaa, sasa hivi, sasa hivi, ya giza, ya kuzimu, naitengwa kwa jina Yesu, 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 naitengwa.
Kila amri iliyotolewa juu ya taifa la Tanzania, juu ya mkoa wa Mwanza, juu ya mtaa, sasa hivi, sasa hivi,
Wanasema unatengua kama nani? Mwambie mtu wa mbinguni. Amen.
Amina.
Mwambie unaniona duniani. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Studio imekuwaje tena? Mwambie mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Studio. Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Issue ni nini? Mwambie umeshindwa shetani.
Umeshindwa shetani.
Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Mwambie mambo yataenda kama ilivyo.
Mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Ilivyo.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima amri zilizotolewa kuzimu kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya wewe. Amen. Sema natengua.
Natengwa.
Sema natengua.
Natengwa.
Sema natengua.
Natengwa.
Sema natengua.
Natengwa.
Sema natengua. Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Studio. Nini kinatokea sasa? Sema mamlaka ya giza yote, mamlaka ya giza yote hayana mamlaka mahali hapa.
Mamlaka ya giza yote, mamlaka ya giza yote hayana mamlaka mahali hapa.
Kauka kwa jina la Yesu.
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 Kauka.
Kauka.
Kauka kwa jina la Yesu.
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 Kauka.
Kauka kwa jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Sasa unasafiri hapo wanatuambia tununue maiki yenye wireless ya kufika hapa. Tuone. Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema kauka.
Kauka kwa jina la Yesu.
Kauka.
Kauka kwa jina la Yesu.
Kauka.
Kauka kwa jina la Yesu.
Kauka.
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 Kauka kwa jina la Yesu.
Halafu wanasahau kwamba hata bila maiki huwa tunahubiri. Amen. Na mambo yanaenda vile vile kama yalivyopangwa.
Amina. Kama ilivyopangwa. Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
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 Sema nashinda.
Nashinda.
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 Ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie.
Sema kila amri iliyotolewa juu ya Tanzania na Watanzania, kila amri iliyotolewa juu ya Tanzania na Watanzania sasa hivi, sasa hivi, naitengwa kwa jina Yesu, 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 naitengwa katika jina la Yesu.
Kila amri iliyotolewa juu ya Tanzania na Watanzania, kila amri iliyotolewa na Watanzania sasa hivi, sasa hivi, tengwa kwa jina la Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anatusaidie. Bwana Yesu anatusaidie. Bwana Yesu anatusaidie.
Sasa wale ambao wanaishi katika mkataba ya giza ndo sasa hivi wanakamilisha mambo yao. Kuna wengine wanatoa makafara ili waweze kufanikiwa. Amen. Ndio utasikia kuna jambo limetokea, watu wamekufa wote. Amen. Kumbe ni amri imetolewa kwamba malizia Bwana, malizia. Mwambie natengua, kuna kitakachotokea. Iwe ni kwenye migodi, iwe ni kwenye ziwa, iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye ndege, natengua hizo amri za giza, natengua kwa jina la Yesu, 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 natengua katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Unajua muda huu ndo mtu anaweza akawa amekaa au amesimama pembeni amesubiria gari, eti gari imemfuata yeye, na si kwamba labda ilikuwa kuna gari, labda alikuwa anakwepa, unashangaa eti imekataa, inamfuata mtu aliyesimama. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ukifanya mchezo ujue, uwezi ukajua nini amri imetolewa juu yako. Unashangaa mtu amesimama tu pembeni tu, eti gari imemfuata, imemgonga. Alafu aliyekuwa amesimama na amekufa wa ndani wote wazima. Sema nashinda. Maana yake ni amri imetolewa juu yake. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu anabetalia.
Ushindi. Ushindi. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Kila amri iliyotolewa juu yangu, juu ya Tanzania, na juu ya Watanzania, mahala popote, iwe ni kwenye migodi, iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye ziwa, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye ndege, iwe ni kwenye meli, naitengua, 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 naitengua katika jina la Yesu.
Kila amri juu yangu, juu ya Tanzania, na juu ya Watanzania, mahala popote, iwe ni kwenye migodi, iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye ziwa, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye ndege, iwe ni kwenye Tengwa kwa jina la Yesu. Tengwa kwa jina la Yesu. Tengwa kwa jina la Yesu. Tengwa. Tengwa kwa jina la Yesu. Tengwa Katika jina la Yesu.
Sema tenguka, tenguka.
Tenguka, tenguka Tengua, tengua.
Sema tenguka, tenguka. Sema nashinda hizo amri zao katika jina la Yesu.
Shinda hizo amri zao katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Sasa mwingine jina lilipoandikwa akasema yeye atakuwa amekaa ndani, upepo kama upepo upite tu, ukishapita yeye apate jeraha, alafu tutakuwa tumemalizia hapo. Amen. Au awe na mshutuko ghafla, anasema mshutuko huo ndio umemsababisha pressure ikapanda. Kwa hiyo alafu anamalizia anasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hakuna mapenzi ya Mungu hapo. Iko hivi, hakuna awezaye kufanya jambo likafanyika ikiwa Mungu hakulifanyaje, hakuliagiza. Sasa hapo watu ndio wanasimama. Amen. Anasema ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu awezaye kufanya jambo likawa kama Mungu akuliagiza. Ni kweli kabisa na ndivyo ilivyo, lakini macho ya Mungu umulinda mwenye haki, umulinda mwenye Kwa hiyo kama una haki, hata kama Mungu hakuagiza utafanyaje?
Haki.
Mpaka awepo mtu akisema hapana. Sema sasa hivi nasimama kwa ajili ya taifa langu na wananchi wake, kila amri ya giza iliyotolewa juu yao sasa hivi, amri ya vifo, amri ya magonjwa, amri ya balaa, natengwa kwa jina la Yesu, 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 natengwa katika jina la Yesu.
Sasa Nasimama kwa ajili ya taifa langu na wananchi wake, kila amri ya giza iliyotolewa juu yao. Sasa hivi, amri ya vifo, amri ya magonjwa, amri ya balaa, Tengwa kwa jina la Yesu. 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 Tengwa katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anabetalia. Bwana Yesu anabetalia. Bwana Yesu anabetalia.
Sema napita kati yao, sema napita kati yao, sema napita kati yao, sema napita kati yao, katika jina la Yesu.
Napita kati yao. Napita kati yao. Napita kati yao. Napita kati yao. Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Kitabu cha Esta sura 3 mstari wa 9. Esta sura 3 mstari wa 9. Kama umefika soma. Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 9.
Nayo nasema, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme.
Ndio. Amen.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Unaona kinachofanyika hapo? Mpaka watu wanapewa ujira. Anasema iandikwe ati. Iandikwe ati. Ili hao watu waangamizwe. Kwa hiyo kama majina yamepelekwa katika mamlaka ya giza ya kisomo, dhumuni lao ni kuangamiza watu. Sio kwamba waishi, hapana, waangamizwe. Amen. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema amenichosha, nitatoa na gharama. Amen. Sasa gharama ya kuzimu mtu anaweza akatoa hata mwanae au ndugu yake, anasema kwa sababu ya hili. Sema na shinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Sema na shinda.
Nashinda.
Jana naongea utafanya nini? Majina yakipelekwa yanasomwa, kwa sababu mwisho wa mwaka na wachawi na uchawi wao na waganga na uganga wao wanakaa vikao kama wewe ulivyokuja kanisani. Amen.
Amina.
Umekuja kanisani kushinda roho ya kuzuia usimalize mwaka. Amen. Na wao wanakaa katika vikao vyao, ibada zao zinaanza, kila mmoja anapeleka jina. Mwenye jambo wananyanyua mikono. Si ndio kawaida ya vikao ilivyo? Unasemaje? Kuna mtu huyu jina lake limeandikwa hapa ninalo, na huyu na huyu na huyu. Kila nikitaka kuja huwa wananizuia kwa sababu wanaomba. Kila nikitaka kufanya jambo hili mimi imekuwa ni shida mwaka huu kwa sababu wanaomba, wanashinda. Amen.
Amina.
Unatakaje? Nataka waangamizwe. Utafanya nini? Utatoa nini ili tuwaangamize? Anasema nitatoa mwanangu au nitatoa ndugu yangu. Amen.
Amina.
Kwa sababu kwenye ufalme wa giza hakunaga fedha kwamba utoe fedha, hakuna. Amen. Lazima ulipe damu. Ndio maana unaonaga kuku zinatembea, mbuzi zinaenda, kondoo zinaenda. Utalipa nini? Anaambia mnakubaliana? Anasema haya. Sasa mtu una habari, unasikia kichwa, kichwa, jamani, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, jamani, mpe panado, kichwa changu, kichwa changu, jamani. Anasema maumivu ya kizidi, kamuone daktari. Kichwa changu, kichwa changu. Wanasema mkimbize kwa daktari. Wanasema alikuwa hajafika
Mapema.
Alikuwa hajafika kwa daktari tayari. Amen.
Amina.
Umesahau kuna mtu ametoa. Amesema wewe unataabisha, sema nitawatabisha kweli. Sema nitawatabisha kweli.
Tawataabisha kweli.
Katika jina la Yesu.
Tawataabisha kweli. Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Nashinda.
Ushindi. Sema na shida. Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anabetalia.
Sema na shida.
Nashinda.
Na mtu unaweza ukakuta yule ambaye amefanya hivyo ni jirani yako au ni ndugu yako, kwa sababu kwa wabaya hapana nini? Amani. Yaani ukishaona mtu ameenda katika mambo ya giza, hata kama ni ndugu yako, ujua anaweza jambo lolote likafanyika, anakuuza, unatafunwa. Amen.
Amen.
Alafu anamwambia, anasema sawa. Anakuwa anaangalia, mbona bado yupo? Mbona bado yupo? Mbona bado yupo? Kuna watu wanatembea duniani humu ila wanasema ni marehemu. Mchawi anajua kilichofanya huyu marehemu bwana, huyu. Kwa hiyo anakuambia wewe utakufa muda si mrefu unakufa, mwambie sifi. Anasema anajiamini.
Nini? Mwambie nitasimulia matendo makuu ya Bwana Yesu aliyonitendea katika ulimwengu huu na walio hai.
Bwana Yesu na ulimwengu, sifi kwa chochote, sifi kwa jina la Yesu.
Mwambie sifi kwa chochote. Mwambie sifi. Sema kila amri iliyotolewa juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, natengwa kwa jina Yesu.
Kila amri iliyotolewa juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, natengwa kwa jina la Yesu, tengwa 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 kwa Bwana Yesu na Nazareti aliye hai.
Natengwa kwa jina Yesu. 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 Natengwa. Ushindi. Unaona amri iliyotolewa pale ili watu waangamizwe. Ili watu wafanyeje?
Waangamizwe.
Na sisi Bwana wetu, sababu Bwana wetu ametupa amri watu waishi ili wasimulie matendo ya Bwana Yesu.
Bwana wetu. Amina. Amen.
Amen. Kwa hivyo yote, sema yoyote aliyewekwa kwenye orodha ya kuangamizwa mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, katika ajali, katika upepo, katika kimbunga, katika mafuriko, katika magonjwa, natengwa hizo amri, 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 amri ya kifo, amri ya magonjwa juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya mama yangu, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Amina. Yoyote aliyewekwa kwenye orodha ya kuangamizwa mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, katika ajali, katika upepo, katika kimbunga, katika mafuriko, katika magonjwa, tengwa hizo amri, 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 tengwa kwa jina la Yesu. Amri ya kifo, amri ya magonjwa juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya mama yangu, tengwa kwa jina la Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu na Nazareti aliye hai.
Sasa huwa iko hivi, sema nashinda, sema nashinda. Huwa iko hivi, huwa iko hivi. Kuna watu wengi wanasafiri wanaenda vijijini kula sikukuu na wapendwa wao. Amen. Amen. Na kwa sababu wamemaliza mwaka wakiwa mjini, wana siku nyingi amewaona wapendwa wake, anaweza akawaandalia nini? Zawadi. Amen. Akiwa hapa anaandaa zawadi, anasema niwapelekee wa nyumbani. Amen. Nguo, anasema ngoja ninunue hata kipande cha wakisi au kipande cha kanga. Kipande Sasa anavyoenda anasema anajifanya anazo, sawa.
Cha kanga.
Amekuja ili kutuonyeshea, ngoja anazo, sawa. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo sasa wewe hauna lile, hauna lile, umeenda unasema unafurahia kwa sababu uko nyumbani, unafurahia, unafanya nini? Yaani wanasema unajiona utatujua. Kwa sababu unajiona utafanyaje? Ndio wale ambao mtu akiwa anatoka tu anamwambia alikuwa anatoka kwao hajafika. Amen. Au alitoka kwao hajamaliza mwezi, muda kidogo amefanyaje? Mambo yamebadilika. Amen.
Amina.
Halafu nasikia wanasema jamani, alikuja kuwaaga. Hakuja kuwaaga, alikuja kuwatazama kwa upendo. Ila wakaandika hati ya kifo, wakasema huyu mtu, sema kila hati ya kifo juu ya ndugu zangu, juu ya Watanzania, juu ya uzao wangu, juu ya mke wangu, juu ya mama yangu, juu ya ndugu yangu, tegwa kwa jina Yesu, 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 tegwa katika jina la Yesu.
Kila hati ya kifo juu ya ndugu zangu, juu ya Watanzania, juu ya uzao wangu, juu ya mume wangu, juu ya wazazi wangu, juu ya ndugu zangu, tengwa kwa jina la Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe hujaona kwenye msiba watu wanaomboleza, mtu anasema bora usingekuja. Hujaona mtu anaomboleza anasema bora usingekuja, bora usingekuja, kwa sababu umekuja alafu yani mara hii umekuja tu alafu baadaye bora usingekuja. Unategemea anamaanisha nini? Maana kitendo cha kumpeleka kule wakasema sawa, kanajiona. Na ndio maana kuna kabila ambazo mtu akienda kwao hawaagi. Amen. Bwana unarudi lini? Ah, bado nipo, si unajua nimekaa sana huku. Yaani giza inasababisha mtu aseme uongo hata kama ni Mkristo. Amen.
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 Amina.
Bado nipo kwa sababu lazima nimsaidie na mama, niwasaidie kazi kwanza, nitaenda tu huku. Sina haraka. Kumbe kesha hapo na anachomoka. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini mpaka awe muoga? Kwa sababu ya jambo hilo. Mwingine anakuuliza, anataka ujue utaenda lini? Sasa gari. Sasa unajua Mjini kuna neema kwa sababu gari hazijulikani, si nyingi. Sasa za vijijini nasema gari ya fulani, gari ya fulani, gari ya fulani, gari ya fulani. Sasa zinawekwa kwenye target, wanasema atapanda moja wapo kwa sababu hawezi kupanda baiskeli. Huyo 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 pichi. Alafu jamaa anasema maskini maskini, kumbe jamani, kifo hiki amekuja kuaga, alikuwa amekuja kuaga ndugu zake maskini. Hakuja kuaga, alikuja kuwatazama kwa upendo. Sema shida. Ushindi. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anaitalia. Bwana Yesu anaitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anaitalia.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anaitalia.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema natengua.
Natengua.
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 Kila amri iliyotolewa.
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 Kila amri iliyotolewa juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya mzazi wangu.
Kila amri iliyotolewa. Juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi juu ya uzao wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya wazazi wangu.
Sasa hivi amri ya kifo, amri ya magonjwa, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sasa hivi, amri ya kifo, amri ya magonjwa, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka. Tengwa kwa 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 mamlaka ya jina la Yesu. Tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amri zote, amri zote za wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu, wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu, wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu zilizotolewa juu ya taifa langu la Tanzania na juu ya Watanzania, amri za vifo, amri za balaa, amri za magonjwa, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, amri zote za ajali, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Amri zote, amri zote za wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu, wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu, wafalme wa giza, wafalme wa kuzimu, zilizotolewa juu ya taifa langu la Tanzania na juu ya Watanzania, amri za vifo, amri za balaa, amri za magonjwa, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, amri zote za ajali, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa tengwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu anaitalia.
Unajua tunalaa kwa sababu kumaliza mwaka na kuingia, tunalaa kumaliza mwaka na kuingia. Sasa kuna wengine hawana raha. Amen. Maana kama anaishi katika amri ya mkataba, kila mwaka lazima atoe. Sasa hivi kichwa kinawaka moto, natoa nani? Natoa nani? Mbona watu wameisha? Natoa nani? Mwambie ujitoe mwenyewe.
Amina.
Ushindi. Kwa shetani ukikosa cha kutoa unajitoa Amen.
Mwenyewe. Amina.
Yaani kuna watu wapo wanaishi katika mikataba ili kwa ajili ya mambo yao, lakini mwisho wa mwaka wao wakati unasema Bwana Mungu ametusaidia, tuna bado kidogo tunamaliza mwaka, tunaingia mwaka mwingine. Yeye sasa kichwa kinawaka, namtoa nani? Mwaka uliopita nilitoa mtu fulani, sasa namtoa nani? Amen. Amen.
Amen.
Na amri ameshapewa kwamba lazima watu ulete kama kawaida, ulete kama kawaida. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu
Ushindi. Unajua iko hivi, tunaposema neema ya Mungu yatosha, watu hawaelewi. Kwa shetani mtu akienda akafanya mkataba, lile sharti akilikosea lazima afe. Amen. Ila kwa Mungu unaweza ukaja kanisani alafu usije, au hakuna jambo lolote, ni neema tu. Amen. Ila kwa wale ambao wanaabudu devil worship, wakikosa kwenye ibada wanamwambia huyu anaanza kututoroka, lazima alipe faini. Amen. Mwambie jirani yako ibada ni ya muhimu sana.
Ibada ni ya muhimu sana.
Usikose.
Usikose.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ndo maisha ya kwako, ndo maisha yetu yalipo, na wao maisha yao yapo katika mikataba, yapo katika mikataba. Ni sawa sawa na wale ambao wanatembea katika ilizi.
Amepewa ilizi, hawezi kuliacha. Amen. Hawezi kufanyaje? Wakimwambia kiunoni, ni anaweza kasahau nguo lakini asisahau. Amen. Ushindi. Yaani sio unaona watu wanatembea wana mambo ya ajabu sana. Amen. Amen. Yaani kama unamwona mtu ana Yesu, kuna ambaye anaye. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu analeta.
Ushindi. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Amri iliyotolewa sasa hivi naitengua kwa jina, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua kwa jina la Yesu.
Amri iliyotolewa sasa hivi naitengua kwa jina la Yesu. Tengua kwa jina la Yesu. Tengua kwa jina la Yesu.
Sasa mwingine ametoa ndugu ameisha, au ndugu amemshtukia. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa nakwambia tunakupa amri sasa, leta yoyote. Leta
yoyote.
Lakini kwa sababu ndugu ulikuwa unatoa mmoja, sasa unayetoa sio ndugu, hatutaki mmoja. Amen. Hatutaki
mmoja.
Anasema basi hamna shida, hamna shida. Ndio unapita njia panda, ujue wameshasimamisha nini? Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia. Bwana Yesu analeta lia.
Unafika njia panda huyo. Ujue kuna amri imewekwa njia panda kwamba atakayekatisha hapa mtu wa design hii, wa design hii, wa design hii. Mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Sema napita kati yao. Sema napita kati yao.
Napita kati yao.
Sema napita kati yao.
Napita kati yao. Napita kati yao.
Napita kati yao.
Napita kati yao.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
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 Jamani, tunaombeaga watu. Tunaombeaga watu mpaka mapepo yakiwa yanalipuka kwa mtu. Unashangaa sababu yanayotoa ili kumtesa mtu ni ajabu sana. Anajidai sana, anajidai kwa nini? Sana vaa. Ulitegemea atembee uchi? Wakati Mungu alisema akawatengenezea mavazi akawapa. Eti anavaa. Na lenyewe sasa tunakuja kumkomesha. Amen. Sasa wakina mama wenye nywele anasema, sasa hivi anajua kusuka. Kwani ni dhambi? Sema ngoja tutume. Yaani kuishi kwa amani kwenye ulimwengu wa giza ni shida. Mnacheka. Maana yake sasa ulimwengu wa giza wanataka familia ziishe, utafikiri wako kwenye boxers. Wanapiga ile fighting. Mieleka. Hata kuongea ni shida kwao. Kwa hiyo mtu anaona shida kwa ajili ya hilo, anabeba jina. Kikao cha mwisho wa mwaka nitapeleka. Wakiniuliza kwa nini, nitawaambia 1 2 3. Alafu akiniuliza na kutoa, nitawaambia nitatoa. Umeona, iandikwe na nitatoa kwa ajili ya kuangamizwa. Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
Iko hivi. Kama kwenye matangazo uliosikia kwamba ibada ya mkesha wa kuamkia tarehe 1 tutapokea maombi 12 ya mtu ya mwaka mzima. Amen. Amen. Na wao vikao vyao wanapeleka majina, wanasema ndo maombi yetu, tumekuja kwa mfalme utoe amri. Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
Tumeleta majina haya, utoe amri. Kwa hiyo kuna amri zimetolewa juu ya watu, usiwaone wanaishi na hawana habari. Ushindi.
Bwana Yesu analeta lia.
Mwingine anasema mwaka mpya tunaingia nyumba yangu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Mwingine anasema mwaka mpya ndo godoro mpya atailalia. Kuna wengine analeta anasema kwa sababu nataka nianze mwaka mpya na godoro mpya.
Amen.
Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Mwingine anasema kitambaa hiki cha mwaka mpya anaanza nacho. Amen.
Amina.
Unajua unakuwa ni andiko linasemaje? Watazijenga lakini hawata.
Hawatajenga.
Ndio maana ndio mtu ambaye unakuta anajenga nyumba, siku anataka kuhamia anaondoka. Mungu alishasema watazijenga lakini hawata, kwa sababu mpaka ufanye kazi. Sema sasa hivi amri tengwa kwa jina Yesu.
Sasa hivi
Tengwa kwa jina Yesu. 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 Tengwa katika jina la Yesu.
Tengwa
Sema kila amri, kila amri iliyotolewa juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndugu yangu, amri ya kifo, amri ya magonjwa, amri ya balaa, amri ya umaskini, tengwa kwa jina la Yesu.
kila amri
Tengwa kwa jina la Yesu. Tengwa.
Tengwa kwa jina la Yesu.
Sasa wengine wanasema tumemtaabisha mwaka huu, lakini Bwana wake amemsaidia. Mungu wako amefanyaje? Amemsaidia. Unajua vikao vya wachawi kusema Mungu sio shida. Kusema yaani kusema Mungu wake amemsaidia sio shida. Ila kusema Yesu, hey, jina lipitalo majina.
Amen.
Kwa sababu hata shetani si Mungu wa dunia hii.
Amina.
Nasi twajua kwamba dunia yote yakaa chini ya mwovu. Ushindi.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo kusema Mungu si shida kwao, kwa sababu hata shetani ni Mungu wa dunia.
Dunia hii.
Ana watu wake, ila sio mimi na wewe.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu anadetaliai.
Ushindi. Ushindi. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo wao wanaweza wakasema Mungu sio shida. Wanasema Mungu wake amemsaidia. Hawezi kusema Jehova. Hawezi kusema niko ambaye niko. Maana yake una moja kwa moja lile jina lina maana yake. Niliwahi kuwafundisha kipindi cha nyuma majina ya Mungu na maana yake. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kusema Mungu sio shida. Amen.
Amen.
Kila mtu ana Mungu wake. Ila kumsema, ukisema Yesu moja kwa moja hakuna Yesu mwingine tofauti na Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Ukisema Yesu wa Nazareti hakuna mwingine.
Amina.
Kwa hiyo anasema na nyinyi mnanisema ngoja lani.
Amen.
Kama wako 500 nabakia 100.
Amen.
Ili wapeleke habari kwa wengine.
Amina.
Kwa hiyo wasemaji. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Nashinda.
Ushindi. Sema nashinda. Kwa hiyo anasema Mungu wake amemsaidia mwaka huu, tulikuwa tunataka yani akose hata na hela ya maji. Kwa hiyo utoe amri asipate kitu mwaka unaoanza, mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Kwa hiyo kuna amri imetolewa, watu wamehukumiwa umaskini. Sema natengua.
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 Tengua.
Natengua.
Tengua.
Na unavyosikia taifa ni maskini. Jamani, taifa ni maskini. Ni kwa sababu watumishi wa Mungu hatujakaa sawa. Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukiomba ustawi lazima uombee nchi yako, ikistawi na umestawi. Ushindi.
Bwana Yesu anadetaliai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadetaliai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadetaliai.
Kwa hiyo unaweza ukakuta amri imetolewa juu ya taifa liwe maskini. Na ndio maana unaweza ukashangaa Watanzania, kila anayeweza anaenda nje kufanya kazi. Amen.
Amen.
Anasema ngoja miradi nifungue nje. Kinachopeleka ni nini? Uchumi. Ambapo angefungua hapo tayari uchumi ungeongezeka na watu wangepata ajira, lakini wanaenda nje. Akisomea jambo fulani anaomba aende kufanya kazi nje. Kinachopeleka ni nini? Uchumi. Maana yake kuna shida juu ya taifa. Lazima watumishi wa Mungu tunyanyuke, tutoe hizo amri ambazo wameziweka kwa ajili ya taifa letu. Sema kila amri ya uchumi juu ya Tanzania na Watanzania naitengua kwa jina la Yesu.
Amina. Kila amri ya uchumi juu ya Tanzania na Tengua kwa jina la Tengua kwa jina la Yesu.
Naitengua kwa jina la Yesu. Naitengua katika jina la Yesu.
Tengua katika jina la Yesu.
Mzee mmoja akanichekesha. Akasema, mchungaji, nikwambie, Babu zetu sisi, babu zetu na baba zetu, wao walikuwa shida yao ni moja tu, ni shati imechanika, suruali imechanika, nguo zimechanika, zimeraruka, kwa sababu ndio zilikuwa ni shida. Ila chakula kwenye ghala, mahindi yapo ya kutosha, maharage yapo ya kutosha, karanga za kutosha. Unamuona nguo imechanika, lakini ana nguvu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Anasema ina sasa hivi ukimwangalia mtu nguo hana na chakula hana. Unaona sasa? Akasema taifa lina wananchi maskini. Maana yake ni kwamba lazima tutumishe Mungu tuombe ili taifa listawi na wananchi wastawi. Sema kila amri ya kuzimu, ya umaskini juu ya taifa langu na juu ya Watanzania, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua katika jina la Yesu.
Kila amri ya kuzimu, ya umaskini, juu ya taifa langu na juu ya Tanzania, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa katika jina la Yesu.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anadetalia, wa Bwana Yesu anadetalia, wa Bwana Yesu anadetalia, wa Bwana Yesu anadetalia, wa Bwana Yesu anadetalia.
Na ili mtu aweze kukunyanyasa anakubana kwenye uchumi. Amen.
Amina.
Anasema atakuja atafanyaje? Atakuja atafanyaje? Anakubana kwenye uchumi. Ndio maana mtu anajipeleka kwa mpinga Kristo. Kilichompeleka sio kwamba amjui kwamba huyu jamaa mambo yako sio sawa. Sema uchumi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anadetalia.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anadetalia.
Sema nakataa mikataba ya kuzimu.
Nakataa na mikataba ya kuzimu.
Nakataa mikataba ya kuzimu.
Nakataa mikataba ya kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila amri iliyotolewa, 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 kila amri iliyotolewa juu ya nafsi yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya wazazi wangu, sasa hivi, juu ya kanisa la Yesu mshindi wa mataifa yote, kila amri ya giza iliyotolewa, tengwa kwa jina la Yesu, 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 tengwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila amri iliyotolewa, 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 kila amri iliyotolewa juu ya nafsi yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya wazazi wangu, sasa hivi, juu ya kanisa la Yesu mshindi wa mataifa yote, kila amri ya giza iliyotolewa naitengua kwa jina la Yesu, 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 naitengua katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadetalia, Bwana Yesu anadetalia, Bwana Yesu anadetalia.
Hosea sura ya 2 mstari wa 17. Uone wanavyofanya wachawi. Mabaya.
Hosea sura ya 2 mstari wa 17 inasema, kwa maana nitayaondoa majina ya Maabali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao.
Ndiyo. Rudia tena.
Kwa maana nitayaondoa majina ya Maabali kinywani mwake, wala hawatataja tena kwa majina yao.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anadetalia.
Anasema kwa maana nitaondoa majina katika kinywa cha Mabaali. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Sema kinywa cha Mabaali.
Kinywa cha Mabaali.
Sasa unakumbuka Rahabu walikuwa wanaabudu Baali. Unaona Israeli ikageukia Baali kuabudu. Amen. Ambapo Mungu aliachilia mtumishi wake Elia Mtishbi. Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anadetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadetalia.
Akawachinja. Ndio maana unaona sasa hivi vinywa vya watu vimejaa mabahari. Sema vimejaa mabahari.
Vimejaa mabali.
Wanakuambia huwezi ukafanikiwa bila uchawi. Bahari huyo. Amen.
Amina.
Maana kila anachokiona tayari ameshakiabudu tayari. Wanakuambia huwezi ukawa hivi mpaka uwe na nguvu zingine. Bahari hiyo sasa imejaa. Sasa Mungu anasema nitaviondoa, nitakatilia mbali vinywa vyao, mabaya watatajwa. Amen.
Amina.
Atatajwa Jehova aliye hai.
Amina.
Atatajwa Yesu.
Amen.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anadetalia.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anadetalia. Wa Bwana Yesu anadetalia.
Ushindi. Ogopa mtu anayekwambia nije nikupeleke kwa Mungu wetu. Amen.
Amina.
Kabla hujaondoka mwambie anaitwa nani. Amen.
Yaani nitakwambia nikupeleke kwa Mungu,
Mungu wao
mwambie anaitwa
nani?
Kwa sababu hata Musa, Mungu wakati anamtokea anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako. Akasema baba zangu? Akasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Israeli.
Na Yakobo.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Aliposikia hao, kama ndo Mungu huyo, sifa yake ukimwona unakufa. Akapogoma. Amen.
Amina.
Akampa maelekezo, akamwambia sasa wakiniuliza jina, kwa sababu Mungu wapo wanaoitwa Mungu ni wengi, miungu ipo nyingi sana. Jina akamwambia waambie mimi niko ambaye niko, ndo jina.
Ambaye niko.
Kwa hiyo mtu akwambia wewe ukitaka mafanikio nikupeleke kwa Mungu wetu, muulize anaitwa nani? Anaitwa Ukisema kwa sababu sema Mungu ngoja niende, nakwambia hivi unaenda kwa Baali.
Nani?
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Unafika unakwambia ibada zinafanyika watu wakiwa uchi. Unasema sijawahi kusikia wala kuona, nakwambia ndio leo umeona na ndio umesikia. Na sheria kwa sababu umeshajua ruhusiwi kuondoka, ukiondoka haufiki. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Kwa hiyo watu kuna vitu wanaabudu vinawapa amri juu ya wanadamu, ila aliye na Yesu, aliye
Na Yesu.
hayupo miongoni mwao. Sema siko miongoni mwao, siko miongoni mwao, siko miongoni mwao.
Amen. Siko miongoni mwao. Siko miongoni mwao. Siko miongoni mwao.
Mwambie hata kama anaishi katika dunia hii unayoishi, ila siko miongoni.
Amen. Siko miongoni mwao.
Hata kama nakula ugali kama unavyokula, lakini siko miongoni, kwa sababu kuchangamana tutachangamana, ila tutagandamana.
Siko miongoni mwao. Amen.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia. Bwana Yesu anadhetalia. Bwana Yesu anadhetalia.
Maana walioshinda duniani walitoka katika dunia hii ambayo tunaishi. Na mimi ni mshindi, lazima nishinde katika dunia hii ili niishi na Jehova.
Amen. Amina. Amen.
Sema amri yoyote ya mamlaka ya giza iliyotolewa juu ya taifa, amri ya kuzimu, na itengwa kwa jina la Yesu, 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 na itengwa katika jina la Yesu.
Amina. Amri yoyote ya mamlaka ya giza iliyotolewa juu ya taifa, amri ya kuzimu, na itengwa kwa jina la Yesu. Tengwa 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 katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia. Bwana Yesu anadhetalia.
Niliwaambia wachawi na waganga huwa wanakaa nje ya panda. Wanafanyaje?
Wanakaa nje ya panda.
Wanakaa kabisa, wanatamka yale majina, wanasema huwa anapita hapa, huwa anapita hapa, huwa anapita hapa, huwa anapita hapa. Mwaka huu msiishi, hata akiingia mwaka huu asizidi hapa. Amen, amen, amen.
Amina. Amen. Amina.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia. Bwana Yesu anadhetalia.
Hebu soma Ezekieli 21:30 ili tuelekee, kwa sababu nataka utengue amri iliyotolewa juu yako, kwa sababu leo siendi muda mrefu, kwa sababu na kesho tusome ibada. Ezekieli 21:30.
Ezekieli sura 21 mstari wa 30 inasema, urudishe alani mwake mahali pale ulipoumbwa, katika nchi uliyozaliwa, nitakuhukumu wewe.
Ndiyo. Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia. Bwana Yesu anadhetalia.
Urudishe alani mwake mahali pale ulipoumbwa, katika nchi uliozaliwa, nitakuhukumu wewe.
Wewe.
Sasa wale ambao huwa wanarudisha upanga, amen, upanga wa Bwana umenolewa, umesuguliwa na metameta kama nini, kwa ajili ya ukachinje.
Kama
Sasa anasema yule anayerudisha ule upanga, anasema nitakuhukumu wewe katika nchi uliozaliwa. Ndio maana katika dunia hii ni upanga mkononi. Sema upanga mkononi.
upanga mkononi.
Ukiwa unatembea una upanga.
Amen.
Amina.
Upanga Sema upanga mkononi.
mkononi. Upanga mkononi.
Kwa nini? Lazima kuna watu lazima wafyatuliwe. Amen.
Amina.
Tumepewa amri na Mungu wetu aliye mkuu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu anasema amelaaniwa mtu yule azuiaye upanga kumwaga nini?
Kumwaga damu.
Sasa watu wanakaa njia panda, wanaanza kutoa, wamepewa amri kwamba watu waamriwa sana kwenye mtaa wenu, nenda njia panda.
Amen.
Watamke kila njia panda iwakatae, mfanye uchawi, mfanye uganga. Hebu soma hiyo Ezekieli 21:21 ili tumalize tuweze kutengua hizo amri.
Ezekieli sura 21 mstari wa 21 inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, alitikise mishale huko na huko, akizuilia terafi, akatazamia maini.
Ndio. Ushindi.
Bwana Yesu anatujalie.
Sasa ili uweze kuelewa, twende taratibu. Mfalme wa Babeli alisimama wapi?
Penye njia panda.
Penye njia panda. Sema njia panda.
Njia panda.
Tumeona amri imetolewa na mfalme ili watu wote waandikwe. Amen. Amesimamia njia panda.
Njia panda.
Amesimamia njia panda. Sasa anaposimamia njia panda ili afanyeje? Soma hapo uone. Anaposimama njia panda ili afanyeje?
Alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili
Ndio. Subiri. Kwenye kichwa cha hizo.
njia mbili.
Sasa maana yake njia inatoka huku na njia inatoka huku na njia inatoka huku. Anasema anasimama katikati ndio kwenye kichwa. Maana yake mtu akikata na kati hapa, akikata na kati hapa, akikata kati hapa, akikata hapa. Sasa na amesimamia hapa, amekaa. Maana yake akinaposema mfalme amesimama, maana yake amri iliyotolewa watu wasimame. Sasa anayesimama pale ni amri ya nani aliyetoa? Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Ukikuta kuna ulinzi barabarani wamesimama hivi, mpaka hivi, kuna nani anakuja? Kuna nani anakuja? Kuna nani atapita mpaka gari zimesimamishwa.
Anakuja.
Maana yake unajua kuna amri imetolewa kwa ajili ya mtu fulani. Amen.
Amina.
Sasa anasema akasimama njia panda, ndio ehe, ili
Ili atumie uganga.
atumie uganga. Sema uganga.
Uganga.
Maana yake anasimama njia panda na uganga wake. Na uganga Ehe.
Na uganga wake. Aliitikisa mishale huko na huko.
Akatikisa mishale huko na huko, kwamba sasa atakayetokea kule ni mshale utoe utumbo, atakayetokea huku ni mshale utoe utumbo, atakayetokea huku ni mshale utoe utumbo, atakayetokea huku ni mshale.
Amen.
Hujawahi kusikia watu wanasema mwanamke mjamzito ambaye huwa anapita njia fulani lazima tumbo liporomoke? Kuna mishale hapo ya kiroho haionekani. Ehe.
Akaizuiliza terafi.
Unaona, telafi ni namna ya uganga, ni namna ya uaguzi. Amen.
Amina.
Hiyo ni namna ya uaguzi. Kwa hiyo akasema ngoja aulize telafi. Amen.
Amina.
Telafi. Si kwamba kila waganga wote wanatumia uchawi, uganga wa aina moja. Kuna mwingine anatumia cheke cheke cheke, mwingine anatumia hela, mwingine anatumia sijui nini, mwingine anatumia sijui minyaa, mwingine nani, ni aina za uganga. Sasa huyu akauliza telafi.
Terafi.
Ehe, na kingine nini?
Akayatazama maini.
Akatazama maini. Sasa kutazama maini, uganga wanaweza akakwambia leta kuku, leta, alafu ukipeleka kuku unaongea maneno juu ya kuku, unaongea maneno juu, alafu hiyo kuku anachinjwa, kichinjwa kinachoangaliwa ni maini ndani.
Kuku juu ya kuku.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Nasema sawa. Sawa. Si unaona hapa, si unaona hapa, si unaona hapa, si unaona hapa, sawa. Kwa hiyo unaona hayo mambo yanafanyika njia.
Njia panda.
Wewe ungekuta kuku amelazwa hapo ndio ungeshtuka.
Sasa hivi hawalazwi. Vinafanyika wakati umevuta shuka usiku, wanasema atapita hapa, atapita hapa, atapita hapa, atapita hapa. Ndio maana mambo mengi ni huwa ni njia panda. Amen.
Amina.
Lakini ukumbuke amri ya mfalme. Anaposema mfalme, sio mfalme kwamba yeye ndiye amekuja. Amri aliyetoa ni mfalme. Tunafanya hiki kwa sababu mfalme amefanyaje? Amesema. Sasa huwa kuna mfalme kwenye mtaa, kuna mfalme kwenye mkoa, kuna mfalme kwenye taifa. Anatoa amri wa mamlaka ya giza. Wende kwenye kila mja panda. Kama mkoa una milima, nenda kwenye milima yote huko juu. Ndio unasikia watu wetu wanabeba makafara wanapeleka milimani. Wanyama wanapeleka milimani kufanya nini? Wewe unasema eti hatima za watu zinafunguliwa. Kwa shetani hapanaga amani. Ndio zinafungwa. Sema natengua hizo amri zao.
Natengua hizo amri Natengua hizo amri Tengua hizo Tengua hizo Tengua hizo Tengua kwa jina Tengua kwa jina Tengua kwa jina Tengua kwa Tengua kwa Tengua kwa Tengua kwa Tengua kwa Tengua.
Natengua hizo amri zao. Natengua hizo amri zao. Natengua hizo amri zao. Natengua hizo amri zao. Natengua kwa jina la Yesu. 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 Natengua. Tumeona anauliza terafi. Amen. Anauliza nini?
Terafi.
Sijui ndio hela wanazochanganya wanarusha hivi pwa. Ikiruka anakwambia anatoka nyumbani huyo. Huyo anatoka nje. Hao watu. Ushindi?
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi?
Bwana Yesu anadhetalia.
Sasa inawezekana wewe hujaulizwa na terafi, ila issue yako iko kwenye maini. Sema maini. Maana umechukua jogoo, sema jogoo. Wewe unaweza ukamwona eti jamani anapeleka kula kuku. Wengine sio kwamba wanapeleka kula kuku, wana issue zao, wanaishi kimkataba. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Kwa sababu sasa hivi uzuri kwenye kuku na penyewe ni ukifika unachinjiwa. Tunakwambia hapana, tachinja mwenyewe. Uwe na mawili, kuchinja kweli au ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Sasa inawezekana wewe ndio umenuiwa kwenye kuku, wameangalia ndani kwenye utumbo, kwenye maini, sasa hapa sawa. Ndio unaosikia eti figo imegoma, ini linatoa maji, linafanya nini? Ni amri imetolewa kwa watu kutoka kuzimu. Sema naitengua kila mateso juu ya Tanzania, na yakausha kwa jina la Yesu, na yakausha kwa jina la Yesu, na yakausha kwa jina la Yesu.
Naitengua kila mateso juu ya Tanzania, nayakausha kwa jina la Yesu, nayakausha kwa jina la Yesu, nayakausha kwa jina la Yesu.
Kwa sababu wanatumia mnyama halafu wanasema ndo wewe. Wanasema kama tulivyoangalia hivi ugonjwa hivi 1 2 3, na yeye atokee ugonjwa. Ukitokea mwishowe kwa heri. Ndio maana katika dunia hii hakuna kitu ambacho hakina sababu. Tukamwambia jamani amekufa kwa ajili ya hiki, amekufa kwa ajili ya hiki. Mnasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anadhetalia.
Sasa kwa mapenzi ya Mungu kutimizwa iko hivi. Nataka mapenzi ya Mungu nikwambie. Anasema hivi, miaka ya mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu ni 80, na zaidi hapo ni neema ya Mungu. Amen.
Amen.
Sasa unakufa na 10, unakufa na miaka 2, unakufa ukiwa ni kichanga. Hayo ni mapenzi ya Mungu.
Bwana.
Unajua haya mambo ukiyasema inawezekana kwamba unakosoa. Sikosoi, mimi nasimamia andiko.
Amen.
Amen.
Amina.
Na ndivyo nilivyo, lazima niishi. Sema sibadiliki, kushoto wala kulia.
Sibadiliki kushoto wala kulia, ndivyo nilivyo katika jina la Yesu.
Ndivyo nilivyo katika jina la Yesu. Sema kila amri iliyotolewa juu yangu, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, amri ya vifo, amri ya balaa, amri ya mikosi, amri ya umaskini, tengua kwa jina la Yesu.
Kila amri iliyotolewa juu yangu, mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, amri ya vifo, amri ya balaa, amri ya mikosi, amri ya umaskini, tengua
Tengua kwa jina Yesu. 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 Tengua katika jina la Yesu.
Tengua katika jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu anazaliwa.
Haya, nitoe sasa, tujiandae sasa kwa ajili ya kuanza kuwashinda, kutengua amri zao. Leo sitaki niende sana kwa sababu kesho tutakuwa na ibada ambayo na yenyewe itakuwa ni fupi. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anazaliwa.
Studio, studio.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Telebesha kanama. Jehova.
Bwana asifiwe. E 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 Bwana asifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana asifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana, Bwana asifiwe. Kwa mikono yako.
Ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Sasa hivi namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu wa maisha yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sasa hivi navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Imenenwa, ingawa naishi katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha zangu zinaweza katika jina la Yesu kuteka nyara zao na kuangusha ngome zao. Sasa hivi nateka angani, nateka ardhini, nateka kwenye maji, nateka njia panda. Sasa hivi kila mamlaka ya giza naifunga kwa jina la Yesu, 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 naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi amri yoyote iliyotolewa, amri ya giza, amri ya kuzimu iliyotolewa juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amri iliyotolewa, amri ya giza, amri ya giza iliyotolewa, iliyotolewa, iliyotolewa juu ya ndugu zangu, juu ya wazazi wangu, amri ya kuzimu, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amri iliyotolewa, iliyotolewa, amri ya giza, amri ya kuzimu iliyotolewa juu ya kanisa la Yesu ni mshindi wa mataifa yote, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, amri zote zilizotolewa na mamlaka ya giza, mamlaka ya kuzimu juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya hatima yangu, natengwa kwa jina Yesu, natengwa kwa jina Yesu, natengwa kwa jina Yesu. Amri ya magonjwa, amri ya kifo au maskini, amri ya balaa, amri ya giza, naitengwa kwa jina Yesu, tengwa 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 kwa jina Yesu. Mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, amri kwa aina yake ya ajali, ya vifo juu ya Tanzania, juu ya Watanzania, naitengwa kwa jina Yesu, naitengwa kwa jina Yesu, naitengwa kwa jina Yesu, tengwa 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 kwa jina Jina la Yesu, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila amri iliyotolewa ya giza juu yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya uzao wangu, juu ya hatima yangu, amri ya kifo, amri ya magonjwa, amri ya balaa, amri ya umaskini, amri ya kushindwa, sasa hivi tengwa kwa jina la Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kutengua, tengua, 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 tengua amri iliyotolewa juu yako, juu ya mwisho wa mwaka, juu ya mwanzo wa mwaka. Tengua, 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 tengua. Amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa juu yako, tengua, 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 tengua kwa mamlaka ya damu kondoo. Amri iliyotolewa na mfalme, mfalme wa giza, mfalme wa kuzimu, mfalme wa giza, mfalme wa kuzimu, iliyotolewa juu yako, tengua, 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 tengua. Riko shikanda na boshike yanda kabondo boshikanda na boshika barabara yanda kabondo boshike yanda kabondo boshika barabara Shimanda kabondo boshi kabarabarabara yanda kabondo boshi kabarabarabara yanda kabondo boshi kabarabarabara yanda kabondo boshi kabarabarabara. Amri ya vifo, amri ya magonjwa, tengua, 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 tengua. Riko shikanda la boshi kabarabarabara yanda kabondo boshi kabarabarabara imanda kabondo boshi kabarabarabara riko shikanda la boshi kabarabarabara. Kila amri iliyotolewa, kila amri iliyotolewa, waandikwe majina, waandikwe majina, waandikwe majina, waandikwe majina, majina yaliyoandikwa kwenye mtaa, majina yaliyoandikwa kwenye mtaa, majina yaliyoandikwa kwenye mtaa, kwa ajili ya vifo, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya balaa, kwa ajili ya mikosi, kwa ajili ya umaskini. Tengua, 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 tengua kwa mamlaka ya mkono. Riko shikanda boshi kabarabarabara rimanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi manda kabarabarabara yanda kaboto boshi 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 manda kabarabarabara imanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara rimanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara. Tengwa, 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 tengwa. Rimanda kaboto boshi kabarabarabara yanda kaboto boshi kabarabarabara. Tengua amri zao, tengua amri zao, tengua amri zao, tengua amri zao, tengua amri zao. Yale majina yaliyoandikwa kwenye mtaa, yale majina yaliyoandikwa kwenye mkoa, yale majina yaliyoandikwa kwenye taifa, ili kwa ajili ya magonjwa, ili kwa ajili ya kifo, ili kwa ajili ya mauti, ili kwa ajili ya balaa na umaskini. Tengua, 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 tengua kwa mamlaka ya mkono, tengua kwa mamlaka ya mkono, tengua kwa mamlaka ya mkono. Riko shikanda boshi kabara bara bara bara, riko shikanda boshi kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi kanda bara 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 bara, yanda kaboto boshi manda kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi manda kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi kanda boshi kabara bara bara, yanda kaboto boshi kabara bara bara bara, yanda kaboto boshi manda kabara Yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara imanda kaboto boshi kabara tengwa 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 riko shimanda kabara yanda kaboto boshi kabara imanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara imanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara tengwa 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 kwa mamlaka ya mkono, amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa juu ya mtoto wako, amri iliyotolewa juu ya mke wako, kwa mamlaka ya mkono riko shikandaraba na tengwa hiyo amri iliyotolewa, na tengwa amri iliyotolewa, na tengwa hiyo amri iliyotolewa, amri iliyotolewa juu yangu, amri iliyotolewa juu ya watoto wangu, amri iliyotolewa juu ya ndugu zangu, amri iliyotolewa juu ya mke wangu, amri ya mauti, amri ya kifo, amri ya balaa, amri ya maskini. Tengwa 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 riko shikandara boshi kabara bara yanda kaboto boshi kabara bara Ribanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kanda kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara rimanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kanda kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi manda kabara yanda kaboto boshi kabara imanda kaboto boshi kabara tengwa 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 riko shikanda boshi kabara yanda kaboto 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 boshi kabara. Tengwa amri iliyowekwa, wakasema mwisho wa mwaka, wakasema mwanzo wa mwaka, tengwa amri ya umaskini, tengwa amri ya balaa, tengwa amri ya kushindwa, tengwa tengwa riko shikanda boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara. Amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa juu ya ndugu yako, amri iliyotolewa juu ya mzao wako, amri iliyotolewa juu yako, amri iliyotolewa kwa ajili ya mke wako, amri iliyotolewa juu ya mke wako. Tengwa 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 riko shikanda boshi kabara yanda kaboto boshi kabara. Amri ya balaa, amri ya kifo, amri ya magonjwa riko shikanda kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi. Wakasema mwaka jana ametushinda, lakini mwaka huu hatatushinda. Mwaka jana ametushinda, ila mwaka huu atatushinda. Tengwa amri zao, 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 tengwa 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 riko shikanda boshi kabara yanda kaboto boshi kabara rimanda kaboto boshi kabara yanda kaboto boshi kabara. Natengwa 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 tengwa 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 tengwa.